Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Bodi ya Ligi ya Tanzania Bara TPLB hii leo moja kwa moja wametangaza ratiba mpya ya mechi za Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara baada ya muda mrefu kusimama kupisha ile kalenda ya FIFA, lakini pia kupisha maombolezo ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Na hii hapa ndiyo ratiba ambayo nakwenda kukutajia kwa upande wa timu ya Simba pamoja na Dar es Salaam Africans, lakini pia uweze kufahamu mechi ya Simba na Yanga itachezwa tarehe ngapi. Kwa upande wa kikosi cha Dar es Salaam Africans kina kibarua kigumu cha kusaka pointi 3 kwenye mechi zake 4 kwa mwezi April baada ya Machi 31 ratiba kutoka. Hizi hapa ni mechi 4 za vinara wa Ligi Kuu Bara wenye pointi 50 baada ya kucheza jumla ya mechi 23. Yanga itaanza kukipiga dhidi ya KMC uwanja wa Mkapa, mechi ambayo itachezwa Aprili 10. Lakini pia Yanga itacheza dhidi ya Biashara United na mchezo utachezwa itakuwa ni tarehe 17. Mchezo huo utachezwa pia uwanja wa Mkapa. Lakini pia Yanga itacheza dhidi ya Gwambina, mchezo ambao utachezwa Aprili 20 kwenye dimba la Mkapa. Lakini pia Yanga itacheza dhidi ya Azam tarehe 25, mchezo huo pia utachezwa kwenye dimba la Mkapa. Lakini pia kwenye upande wa kikosi cha Simba ambacho kinanolewa na kocha Didier Gomes da Rosa, kwa upande wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara, baada ya kucheza na AS Vita na Al Ahly, wataanza mechi zao kuanzia Aprili 14 ambapo wataanza kucheza na Mtibwa Sugar, mchezo ambao utachezwa uwanja wa Mkapa. Baada ya hapo Mwadui itamkaribisha klabu ya Simba, mechi ambayo itachezwa tarehe 18 kwenye dimba la Kambarage. Lakini pia Kagera Sugar dhidi ya Simba itakuwa ni Aprili 21, mchezo ambao utachezwa kwenye dimba la Kaitaba huko Kagera. Lakini pia mchezo mwingine utakuwa ni Gwambina dhidi ya Simba, mchezo ambao utachezwa Aprili 24 kwenye uwanja wa Gwambina Complex. Lakini pia Simba na Dodoma Jiji itakuwa ni tarehe 27 uwanja wa Mkapa. Sasa baada ya mechi hizo kuna mchezo mwingine ambao watu wengi walitaka kufahamu kwamba baada ya kusogezwa mbele mwezi Februari, mechi hiyo itachezwa lini? Ni Simba dhidi ya Yanga, mchezo ambao ni dabi ya Kariakoo. Mchezo huu umepangwa kucheza tarehe 8 mwezi wa 5, hivyo mchezo utakuwa mzuri. Lakini pia kwa upande wa ligi litamalizika mpaka mwezi Julai. Umeona safari jinsi ambavyo itakuwa ni ndefu kwenye upande wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na hiyo ndio ratiba jinsi ilivyo kwa mwezi April kwa upande wa Simba dhidi ya Yanga. Lakini pia mechi nzuri zaidi ambayo tutakwenda kuitazama dabi ya Kariakoo itakuwa ni mwezi wa 5 tarehe 8, mchezo ambao utakuwa ni mzuri zaidi. Kwa upande wako ratiba umeionaje? Unaweza pia ukatoa maoni yako. Mimi naitwa Chicharito JR, lakini pia kumbuka kwamba hii ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.